Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu mwema. Asante kutukirimia neema ya kuingia na kutoka katika siku nzuri ya Jumanne leo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Tumeuona upendo wako Mungu ukitenda kazi katikati yetu. Hivyo tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema hii. Roho wa uzima, ninaomba sasa tunapoenda kusikia neno lako. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatusikizishe neno lako, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Tutakase roho zetu, nafsi zetu na miili yetu Bwana, kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu mbele zako. Kuna majira hatujatimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza Jumanne ya leo. Kuna majira tumepungukiwa na utukufu wako Mungu. Yote katika yote, tunahitaji rehema zako Bwana. Nami ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutumie katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengi ambayo amenitendea Jumanne ya leo. Na katika kuendelea kujifunza dalili au ishara za kanisa linalokufa, jioni ya leo ninatamani kusema ishara moja tu ambayo ningetamani itusaidie. Mathayo 6 mstari wa 21. Mathayo 6 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Ngoja nianze mstari wa 19. Sema msijiwekee hazina mbinguni. Amini. Bwana Yesu anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Mpendwa mwana wa Mungu, jambo ambalo ningetamani kuongezea jioni leo kama sehemu ya ishara ya mojawapo ya ishara ukiiona unajua kanisa linakufa, ni namna ambavyo kanisa lako haliwahudumii watu wengine. Unapoona kanisa mnapata wakati mgumu, baadhi ya washirika hawajitoi kwenye programu mbalimbali, hiyo ni moja ya ishara ya kanisa linalokufa. Ukuti washirika wanajitoa kwenye maombi, hawajitoi kwenye huduma ya uinjilisti, hawajitoi fedha na mali, hawajitoi kwenye eneo lolote. Ni vizuri sana ukajiuliza mara mbili mbili. Kama huwezi ukawasaidia washirika wako kutimiza wajibu ambao wanapaswa kutimiza, basi programu ulizo nazo kwenye kanisa zitakufa. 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 Sasa ufanyeje? Ufanyeje kwenye mazingira kama hayo? Mpendwa mwana wa Mungu, kiuhalisia tunapozungumza habari ya utoaji kwenye kanisa, hatuzungumzii kwa habari ya fedha na mali peke yake, lakini pia ni kwa habari ya muda wako. Tuna miezi 7 almost toka tuanze mwaka wa 2022. Unaweza ukatathmini muda wako wa kujitoa kwenye kazi za kanisa ukoje? Ni vizuri sana ukajitafakari hili ndugu. Umekwisha kujiuliza muda wako wa kujitoa kwenye kanisa ukoje? How many times unajitoa kwenye maombi?
Au ni mshirika tu wa Jumapili? Mara ngapi? Mara ngapi mpendwa wangu? Biblia inasema kwenye Mathayo sura 6 mstari wa 21 kwamba moyo wa mtu ulipo, hapo ndipo hazina yake ilipo. Huwezi ukatenganisha moyo wa mtu anayejitoa kwenye madhabahu fulani na muda wake anaojitoa kwa ajili ya madhabahu hiyo. Biblia tumeitwa kupendana sisi kwa sisi na kuipenda jamii. Hatuwezi hata siku moja tukaonyesha upendo pasipo kuwekeza muda. Mtu yeyote anayependa amewekeza muda wake kwa mtu anayempenda au kwa kitu anachokipenda. Unapenda kuwa mhubiri, utawekeza muda kwa ajili ya huduma hiyo. Unapenda kuwa muombaji, utawekeza muda kwa ajili ya huduma ya uombaji. Unapenda kuwa mwalimu, utawekeza muda kujifunza kwa habari ya ualimu. Kama hii inaweza ikawa shida, ni vizuri kanisa ujipange upya. Liko wapi kanisa ambalo liko tayari kuwekeza kwenye muda na fedha? Hebu mpe Roho Mtakatifu nafasi akutumie, mpendwa mwana wa Mungu, wewe uwe mfano. Mpe Roho Mtakatifu nafasi akutumie kuwa sehemu ya watu ambao wako tayari kujitoa kuonyesha mfano. Hebu fanya hivyo uone baraka za Mungu, mpendwa wangu. Fanya hivyo utaona. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya jioni hii njema. Utukuzwe Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya neema ya kipekee kabisa. Nami ninaomba Roho Mtakatifu ukatuzingire, ukatulinde, tujalie neema. Baba, kama kesho itakupendeza, tupe neema tena ya pumzi yako ya uhai Bwana, tukakutumikie. Sisi tuko tayari kwenda kulitumikia kusudi lako jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mlinde mpendwa wangu huyu pamoja na malango ya nyumba yake. Walinde Baba yangu na kila kitu walicho nacho, na kama Baba itakupendeza Jumatano kutupa pumzi hai, tuko tayari tena kwenda kulitumikia kusudi lako jema katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Nikutakia mapumziko mema. Mungu mwaminifu akulinde katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.